Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu ameweza bwana kufanya interview hii. Interview bwana ilikuwa ni ndefu sana, na mimi niko hapa kukusogezea kila kitu ambacho Zuchu bwana aliweza kukizungumza kwenye ile interview ambayo alifanya kule Iringa, lakini interview bwana iliruka jana usiku na alifanya na Mchaga OG na imeweza kuruka rasmi. Sasa ameulizwa vitu vingi sana, lakini moja kati ya kitu pia ambacho kaweza kuulizwa Zuchu ni kuhusiana na hizi tetesi za kuonekana yeye ana ugomvi na Mama Dangote. Tumeona Zuchu ameunfollowiwa na Mama Dangote, lakini pia tukaona Zuchu vile ambavyo Mama Dangote anakuwa support hata show za Zuchu kwenye Wasafi Festival. Unaona bwana anaposti labda show zingine kama za kina Mbosso, lakini Zuchu yeye hamna kabisa. Kwa hiyo ameweza kuulizwa kwamba bwana, vipi, kuna ugomvi wowote ambao unaendelea kati yako pamoja na Mama Dangote, kwa sababu tunaona mara amekuwa ni follow na nini. Lakini pia si tu hivyo, niwakumbushe tu kwamba Zuchu ameweza kujibu kuhusiana na ujio wa Tanasha Donna Oketch Tanzania kwamba haumuumizi kwa sababu Tanasha na Diamond Platnumz hawaoneshi dalili zozote za mapenzi. Lakini pia ameweza kujibu kuhusiana na yeye kuhusika katika malezi ya wale watoto, akasema hapana, hahusiki kwa sababu malezi wapo baba na mama zao wanashiriki. Lakini pia akaweza kudai kwamba kuna watu ambao wanatengeneza story ili Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, yani Zuchu aonekana anateseka kwenye penzi la Diamond Platnumz, na wanachukia kuona Zuchu labda amedumu katika mahusiano na Diamond Platnumz kwa kipindi kirefu, ambapo watu wengine wenyewe walishindwa, so wanatafuta chokochoko ili aweze kuumia, lakini ndo hivyo Zuchu anasema litawachoma sana wakina Mange Kimambi. Sasa hili la Mama Dangote ameweza kulijibu hivi.
Uhusiano wako na mama mkwe ukoje?
Na hatuko vizuri.
Na mama mkwe?
Niliongea naye before sijaja huku, ilikuwa plans za kufanya birthday ya Simba. As a family lazima umshirikishe mama mtu, unajua. Kwa hiyo ya tukashauriana na nini na yani tuko sawa tu. Kwa hiyo watu wa mitandaoni tuko sawa.
Kuna watu wanachukulia tofauti kwa sababu tumeona kama vile kuna namna pia alikuwa unfollow Instagram, kuna watu wakachukulia tofauti, pengine labda kuna shida, wakakone watu pia.
Unaona bwana, so Zuchu ndo hivyo ameweza kujibu kwamba bwana yeye pamoja na Mama Simba, Mama Dangote wako safi, na hata pia inavyoonekana ni kwamba ile plani ya kulishana keki kwenye stage Mama Dangote aliweza kuambiwa na Mama Dangote pia alikuwa anajua. Na by the way tu niwakumbushe, Mama Dangote pamoja na Isma pia walikuwa Iringa, walienda wote. Kwa hiyo kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika pale jukwaani, manake mama pia alikuwa ameshadokezwa na Zuchu kwamba bwana tutafanya hivi na hivi kumsurprise Diamond Platnumz na nini, na mama akawa amesupport mchezo. Unaona bwana, so yeye kwa upande wake anadai yupo sawa, lakini tu watu kwenye mitandao ya kijamii ndo wanataka labda kuleta vitu vingine ambavyo haviko sawa, lakini yeye pamoja na Mama Dangote wako shwari. Na hata kipindi kile pia kwenye birthday ya Diamond Platnumz ilipoingia tu ile tarehe 2, Zuchu aliweza kupigiwa simu na kina Baba Levo kwenye kipindi cha ya leo 10, no, ilikuwa ni jana na leo. Unaona bwana, ilikuwa ni jana na leo, na Zuchu bwana akaweza kuulizwa pia kuhusiana na Mama Dangote na yeye kwa kukorofishana, akasema hapana, na akamwambia Baba Levo kwamba umenipigia hapa simu lakini nimetoka ni sasa hivi tu kuzungumza na Mama Dangote, baada ya tu ya Mama Dangote ndo kapiga na wewe. Kwa akadai pia wako shwari, wako sawa, hakuna lolote baya ambalo linaendelea baina yao, lakini ndo hivyo walimwengu tu labda ndo wanataka kuconnect dot na kuzushazusha vitu ambavyo havina msingi. So Zuchu ameweza kukanusha hilo. Nataka niwapitishe kwenye comment mbili tatu za watu tuone wanasema nini. Zuchu is a smart girl and African natural beauty. Nasibu basi amuoe tu, yani they look cute together. Yakaja akasema kila mtu anatumiwa katika maisha, hata wewe pia unatumiwa kama utumiwi toka ulipozaliwa, kwamba kama utumiwi toka ulipozaliwa ulishatoka kimahusiano na wapenzi wangapi na ulishaachwa mara ngapi, basi ujue kila mtu anatumiwa, hata wanandoa pia wasinge salitiwa katika ndoa zao, na ndoa zingedumu sana, na hata wapenzi wangedumu mno. Basi ujue hilo kama sio Zuchu tu, kwamba basi ujue hilo kama sio Zuchu tu anayetumiwa, ni watu wote katika mahusiano wanatumiwa.
Anasema kwamba maana huwezi jua moyo wa mtu ndani yake anakupenda kweli au la. Yakaja akasema kwamba akili kubwa sana Zuchu, very mature young lady. Yakaja akasema tangu Zuchu atoke, kwamba tangu Zuchu atoke somehow I knew atakuja kuwa na Diamond Platnumz na watu hawajamjua vizuri, but trust me she is so good and talented and her beauty. Anasema mashallah she is so beautiful, plus ameshikilia sana ibada sana, something watu hawajui pia. Kwa sababu kwamba ni mwanamke mwenye akili, keep on Zuchu, much love. Yakaja akasema much love, much love Zuchu, anakuombea Mungu akulinde. Kwa sababu kwamba umeongea pointi sana Zuchu. Mungu anasema Mungu Zuchu nakupenda sana, endelea kusonga mbele na Mungu akusaidie. Kwa sababu kwamba very very nice interview. Zuchu yani umejibu maswali vizuri 100%. Kwa sababu kwamba keep going my dear. Kwa sababu kwamba umejieleza vizuri sana Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu tunakupenda sana. Kuna so Zuchu una akili. Yakaja akasema upo vizuri sana Zuchu, mashallah well said Zuchu. Kwa sababu kwamba Zuchu nakukubali sana. You are our African queen. Kwa sababu kwamba hongera Zuchu wangu. Kwa sababu kwamba well said Zuchu haki Mondi, kwamba Mondi kapenda pia na IQ ya mtoto. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema watu wanaodhani kuwa Zuchu hana akili hawaelewi chochote kuhusiana na maisha. Yakaja akasema safi sana Zuchu, wenye wivu achana nao. Kwa sababu kwamba love you girl. Kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu tupe nguvu, ni hayo tu. Kwa sababu kwamba can you also interview Chibu on the same? Anasema kwamba let him come and clear the air. Msimuone Zuchu jamani kwa maswali. Anasema kwamba yenye hata yeye hawezi jibu. Pia akaja akasema Zuchu aliua mtu wangu. Kwamba Zuchu aliua mtu wangu, keep going. Maneno ya watu asikutishe. Lakini labda kuonyesha kwamba Zuchu uliua. Kwa sababu kwamba safi sana Zuchu, kwa sababu kwamba Zuchu anajielewa sana, mrembo anajulikana na wekeni akiba ya maneno, mtaumbuka Tanasha kawaida sana hapa Bongo.